Nimekipokea kwa mikono miwili and all thanks to mami na Muna wake. Kwa hiyo I'm very happy kwa kweli sana.
Okay, na mimi pia nakupa tena happy birthday Wema Sepetu.
Thank you.
Mama, kwa sababu hili swali siwezi kumuuliza Wema kutokana nyinyi ndio mliandaa na mlifanya kama surprise kwa Wema. Kwa nini Wema na marafiki wengi, sijui wakina nani, wakina Kajala, wakina Anti, wakina nani, wengi wengi, lakini kwa nini uliamua kumshirikisha Muna peke yake na mkaweza kukiandaa hiki kitu?
Nashukuru sana kwa kweli, kama jinsi unavyosema, Wema alikuwa na marafiki wengi. Mimi sijui kwa kweli kuwa na matatizo gani. Wema toka ameanza kuwa na marafiki, nafikiri mnawajua, kuwataja sitaki kuwataja. Sikuwa naona kuna rafiki ambaye anakuwa naye anakuwa na mshawishi mambo ya maana. Umenielewa? Zaidi ya marafiki aliyokuwa nao, zaidi ya kwenda kujirusha, alichokuwa nacho mpaka wahakikishe wamekimaliza mfukoni. Na Wema kama mnavyojua, mimi nasikia tu akiwa na pesa mfukoni mpaka ahakikishe kwamba kama ameenda saluni watu wote wale hata yani mpaka ahakikishe kwamba kesho nafikiri ataamka, hawezi kujua kwamba kesho nitaamkaje, au hawezi kujua kwamba hichi kitu nachokifanya nafaidisha namfaidisha nani. Lakini mimi marafiki aliokuwa nao kwa kweli, mimi binafsi sikuwa nawapenda, sikuwa nawapenda, nazungumza kwa ukweli, kwa sababu hawakuwa wanamshauri au wanamshawishi kitu chochote cha maana katika maisha, kwa sababu maisha haya unatakiwa pia ujipange na ujue unafanya nini, sio kwamba maisha we ni kujirusha tu. Alafu pia kuna wakati pia unatakiwa ujue kwamba leo unacho kesho huna. Sasa wale aliokuwa nao wanahakikisha kwamba waende wakastarehe, wanywe pombe, warudi wameshalewa chaka chaka, kesho asubuhi tena waangalie wanakwenda kuspendi wapi sehemu kubwa, waonekane tu. Lakini kwa kweli kwa Muna naye amepigwa vita sana, mpaka sasa hivi anapigwa vita.
Ni kweli.
Muna anapigwa vita sana, mpaka na ndugu anampiga vita Muna. Lakini hakuna mzazi yoyote anaposema fulani ni mzuri anafaa. Mimi nikishasema hata kama mtoto wangu kumzaa akinipinga mimi, maamuzi yangu ndio nimeamua. Kwa sababu huyu ndugu hawezi kumchagulia rafiki. Yeye mwenyewe lazima akae apime. Na mimi mzazi naweza kumjua Imelda ni mzuri au Imelda ni mbaya, kwa sababu marafiki wengine wanapenda kazi yao ni kuspendi tu, hawafikirii kesho wala kesho kutwa, hawafikirii wanafanya nini. Umenielewa? Lakini Muna hakuna mtu ambaye yuko 100%. Wema ana matatizo yake, Muna ana matatizo yake. Umenielewa? Lakini hawa watu jinsi walivyokutana, mimi Wema kaniletea Muna, alivyoniletea Muna akaniambia, mama, huyu ni rafiki yangu, ni mwanangu, tuko karibu, tunaelewana vizuri. Nikamchukulia. Mimi huwa nachukua muda sana kumkubali mtu. Nikaanza kusikia maneno yanatoka huku yanaingilia huku, kumsema Muna. Mimi nikakaa mpaka watu wengine wakina mama watu wazima wanakuja kwangu, wanaeleza matatizo ya Muna. Nikamwambia hapana, hapana, mnavyosema sivyo. Nyinyi kama kumpenda mpendeni kwa Wema kwa wakati wenu, na Muna atampenda kwa wakati wake. Lakini mimi toka yale yote yanayozungumzwa na watu na katika kumwangalia Muna, meneja wake Martin tumekaa naye mpaka akasema, mama, Muna ni msichana ambaye ana akili. Kwa sababu Muna hawako na Wema kama marafiki, wako na Wema kama ni ndugu. Shughuli zao watu mpaka kwenye Insta mara wamtukane Muna anamtumia Wema kwa biashara zake, ili gari kalinunua kwa ajili ya pesa za Wema.
Lakini mimi nazungumza mbele ya Wema, mbele ya Muna ni hapana.
Safari
Wema anaelewa hili gari limenunuliwa vipi, na gari limenunuliwa bado hawajaanza hizi shughuli zao.
hey darling, mzima mzima, niko kwenye dua, ndio niko hapa nasoma kwa mama.
Umenielewa? Sasa watu wanampaka matope Muna kwa manufaa yao. Watu wanamzungumza vibaya kwa manufaa yao, na shughuli wanazozifanya wanakaa wote watatu, mwisho wanakuja kwangu, mama, tuna 1 2 3.
Yaani nikwambie kitu Seba, kwa sababu mimi nilikuwa hata sijui kwamba mama atanifanyia dua, sijui atanifanyia nini, kwa kuna ndugu hapa, kuna majirani, kuna nini hapa nyumbani kwa mama.
Nawaambia hapana, fanyeni 1 2 3. Sawa, tunafanya. Na sasa hivi hii timu ni timu ya watu watatu, Martin, Muna na Wema.
Sawa. Kwa nini hiyo issue yake tusiifanye kesho? When nitakuwa niko stress free na hivi.
Wakishakubaliana wanakuja kwangu, na show yoyote inayofanyika mimi nakwenda kwa ajili ya viatu vya Wema, umenielewa?
Sawa. Kwa watu hapo pamoja, mimi nitakucheki kuanzia mchana, nikae na wewe nikugande.
Na nikienda nakuwa na meza yangu, tuko na mdogo wangu, sisi tunauza vyetu au tunavipeleka sehemu ya duka, wanaviuza kule, baadaye tunafanya collection.
Okay my
Mimi ndo ninaoenda kuhesabu pesa na kupiga mahesabu, na mimi ndo naochukua hela kama kuzipeleka benki, mimi ndo naozipeleka benki, na wao jinsi wanavyozitumia wanazitumia kwa utaratibu ambao tumeupanga wote. Martin anaelewa, Muna anaelewa, Wema anaelewa. Lakini hilo mimi nataka nilizungumze mbele yenu. Mimi nimemkubali Muna na nimemkubali through Wema, na najua wanafanya nini. Hawa wasione kwamba wanafuatana, hawafuatani kama kumbikumbi. Muna atakuwa na shughuli zake, Wema na shughuli zake. Wakiwa na kitu ambacho cha kutaka kukifanya wanapigiana simu, wananiambia mama, tunataka kufanya 1 2 3. Nawaambia basi njooni nyumbani. Martin uko wapi? Martin anakuja, tunakaa tunafanya discussion, tunamaliza. Lakini yanayozungumzwa ni wrong. Mimi nasema ni wrong. Na wale ambao wamezoea wanamuona Wema anazurura ovyo, basi kuanzia sasa hivi Wema kabadilika. Wema hazururi ovyo kwenye mabaa, wamkome mwanangu.
Muna, hebu naomba utuambie, kwa sababu wengi pia kweli hata mimi nimeshasikia wakisema Muna, Muna hivi, Muna anampesha Wema, Muna anatumia jina la Wema, lakini hebu elezea vipi kuhusu Wema, labda ulivyokaa naye umeona kuna vitu gani ambavyo mmefanikiwa au mnavitarajia kufanikiwa zaidi?
Kwanza kabisa mimi napenda kwanza kusema nimshukuru Mungu na mama. Yaani kwa sababu mama anaweza akatuonyesha yale mapenzi ambayo yakapitiliza kwenye umama na akasimama kama mama. Hakai upande wa Wema wala wangu. Mimi binafsi mara kwanza kabla sijamjua Wema walivyokuwa wanamzungumzia na nilivyokuwa naye karibu, vitu vingi vilikuwa havina ukweli. Yaani vingi nilivyokuwa na Wema sasa ndo nikaja kugundua kwamba hivi vitu kumbe wanamuongelea Wema, Wema ambaye hawamjui yuko hivi. Kwa hiyo mimi toka nilivyokuwa na Wema na vitu tulivyopanga kuvifanya ni vingi, na Wema si msifu, ila kama amezaliwa, lakini kama Mungu naye kampa kipaji chake. Umenielewa? Kwamba anaweza kaongea kitu mkifanye baadaye kikakua kikubwa zaidi. Kwa hiyo hata mawazo unaweza ukampa Wema wazo hili akaliongezea yeye, kile alichokiongezea kikakua zaidi. Kwa hiyo mimi sishangai kunisema mwisho wa siku kwamba mama ana furaha, Wema ana furaha, familia zina furaha, mimi nakuwa mwenyewe na furaha. Kwa hiyo sioni kama kuna tatizo. Kwa hiyo kama maneno namuigaga yeye mwenyewe anakuambia kama ingekuwa maneno kusema unakufa, basi na mimi